Naitwa Hamza Zakaria Abdalla, ni katibu wa BAKWATA wa wilaya Bukoba Manispaa. Tukio lililotokea ilikuwa ni jana kwenye saa 4 hivi, nilikuja kazini kwangu. Baadaye nilipotoka kazini nikawa nimeenda kwa rafiki yangu mmoja anauza viatu hapa anaitwa Halidi. Nikiwa nimekaa pale ndio akajitokeza huyu bwana anaitwa Malik akiwa na panga kuja kunishambulia. Kwa hiyo panga la kwanza ilibidi nigadi kwa mkono. Baada ya kuja kukata la pili nikasimama, tukashikana, tukavutana mpaka barabarani, nikamsukuma, nikaanza kukimbia. Kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, alikuwa amevaa kanzu. Wakati nakimbia nikategwa na kanzu, nikaanguka chini. Yeye na yeye kwa sababu kana nifukuza akanifikia hapo. Kwanza akaendelea kunikata mapanga, lakini wakati anakata mimi na gadi na mkono. Kwa hiyo kila akitupa panga mimi naweka mkono. Hali ilivyoendelea hivyo ilibidi nijifanye nimefariki. Kwa hiyo akakata mara ya mwisho, akaona mimi sijitingishi, ndio akaondoka. Kwa hiyo ndani ya dakika kama 5 hivi nilikuja nikamwona mtu ninayemfahamu, nikamuita. Basi ndio hapo wakanibeba vijana wakanileta hapa government. Ndio kitu ambacho mimi nakumbuka.
Kwa sasa hivi unaendeleaje na umetibiwaje? Mkono uko wapi ambao umekatwa?
Kwa sasa hivi naendelea vizuri kwa kweli, nilipokelewa vizuri moja kwa moja kanipeleka kwenye theater hapa, na naendelea vizuri kwa kweli, wamenipa matibabu vizuri, wananihudumia vizuri.
Pengine mtu huyu hata kama hataki kujua kisa nini na chanzo, mlikuwa na visa kabla ya hapo au ni mtu ambaye mnajuana?
Huyu mtu hatukuwa na visa, japo visa vinawezekana labda kwa sababu tuko kwenye ujenzi pale, kuna watu wana mambo mengi sana, tuna maadui wengi sana kulingana na ule ujenzi. Sasa yeye alikuwa ni storekeeper kwenye ujengo unaojengwa pale BAKWATA Complex. Siku zilizopita nasikia waliwakamata wameiba nondo na simenti. Kwa hiyo wakawa wamemsimamisha. Walipomsimamisha yeye akili yake yote nadhani nahisi alihisi labda mimi ndo tulifanyaje, ndo ni labda nilimchongea. Lakini alikuwa anafanya kazi mle na ni mtu wetu siku zote, alikuwa bilali wetu pale msikitini, unaona. Hali yangu sasa hivi inaendelea vizuri kidogo, kuna maumivu kwenye mkono na kwa sababu jeraha bado ni nani jipya. Lakini kwa upande wa nguvu nasikia naendelea kuimprove kidogo.
Sawa, asante.
Nashukuru.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Saidi Fabian Yohana. Mimi nilikuwa hapa kwenye kazi zangu, niliona mtu anatoka huko amekimbia huko. Kwa hiyo nilisikia kelele, wanasema huyu mmoja anasema mwizi, huyu anasema nisaidie. Kwa bahati nzuri ile anakuja kupita hapa ndio nikamwona kwamba ni ustazi fulani mwenyekiti wa msikiti. Sasa alipopita hapa, yule wa upanga alikuwa anamkimbiza yule kijana wa upanga alikuwa nyuma yake. Akaenda kwa yule mzee mwenye cherehani hapo, ndo akamdondokea ili aombe msaada. Na mwenye upanga alikuwa alishafika, akataka amkate yule mzee sasa ule upanga ule. Sasa yule mzee katika kukwepa upanga akasogea pembeni kwenye cherehani, ndo akamkamata yule sasa, ndo akaanza kumpiga panga sasa. Sasa alipomkatakata panga kidogo za mgongoni, yule bwana kadondoka. Alivyodondoka katika hali ya kujitetea. Kwa hiyo alivyodondoka akaweka mkono kichwani hivi ili asikatwe kichwa. Kwa hiyo yule bwana kitu alichokifanya alikata pale pale penye mkono ulipokuwa ulipo. Kwa hiyo alikata ule mkono mpaka akautoa. Kwa hicho kitu ndio nilichokishuhudia hicho.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.